Tuko hapa katika hili jengo la Mzizima Towers, tumekuja kuangalia ambapo kuna majengo pacha na tumeambiwa kabisa kwamba hapa kuna ghorofa 35 ambazo zipo hapa zimejengwa, lakini bahati nzuri tumeona kabisa kwamba na kuna sehemu ya parking ya magari nzuri, zaidi ya magari 300 yanaweza yakapaki hapa. Kwa hiyo kuna sehemu ya biashara na kuna sehemu ambayo itakuwa inafanya labda watu kwa ajili ya kupanga na kadhalika, lakini tumeona kuna hoteli na nini. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba sisi kama kamati tulikuwa katika majukumu yetu ya kawaida, lakini tumeona uwekezaji mkubwa ambao serikali unaofanya kupitia mifuko yake. Tunaamini baada ya kukamilika kwa jengo hili kwamba ile return itakayopatikana, na tumeambiwa kabisa kwamba return yake itakuwa ndani ya miaka 15. Tunaamini kabisa kwamba baada ya ile miaka 15 na faida kubwa zaidi, kwa sababu unapokuwa umeweka majengo maana yake ni uchumi ambao ni endelevu. Kwa hiyo ina maana itachukua muda mrefu na zaidi ya miaka 50, 60, sana sana itakuwa labda ni uboreshaji na nini. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba sisi kama kamati ya Bunge kwanza tumefarijika sana kuona maendeleo ya mradi huu kwa kweli, na ndio maana tumeipongeza sana management ya NSSF kwamba kwa kweli baada ya ile miaka ambayo imekaa mpaka leo hii, lakini tunaona kabisa kwamba hatua ambazo zinachukuliwa, kuna vitu vingi sana vitakavyotokea faida, wafanyakazi watapatikana hapa, ajira zitapatikana, lakini bado kuna wale akina mama ntilie wenye kufanya biashara ndogo ndogo nao wataweza kufaidika, lakini kuna wale wenye kufanya biashara labda bodaboda na nini. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake anaweza kupata kipato chake. Kwa hiyo niendelee kumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kuhakikisha kwamba swala zima la uwekezaji linaendelezwa katika nchi yetu. Asanteni sana.